Kuna msemo wa Kiswahili usemao umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, na mwingine usemao ukitaka ulimwengu uelimike basi msomeshe mtoto wa kike. Misemo hii imedhihirishwa wazi kwa maeneo mbalimbali tangu harakati za kudai haki za wanawake zilipoanza mwanzoni mwa miaka 1970 iliposhuhudiwa mikutano mbalimbali kuhusiana na ukombozi wa mwanamke, hadi ule wa mwaka 1995 mkutano uliovuma mno ule wa Beijing, China, ambapo hadi leo matokeo yake yameonekana waziwazi ulimwenguni kote. Katika makala ya leo tutatazama kuhusiana na klabu ya Tuamshe Tena inayoundwa na mabinti wenye umri wa miaka 20 hadi 35 kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Shinyanga mjini, ambao kwa umoja wao wameamua kumtumikia Mungu kwa karama na talanta walizopewa. Karibu ungane nami katika makala haya. Mimi ni Baraka Ngofira, mwandaaji na mtayarishaji wa makala haya, na kualika tuwe sote tangu mianzo hii hadi pale nitakapokuaga.
Kikundi chetu kilianza mwaka 2022 mwezi wa 3 ndipo kilianza rasmi kabisa, kikiwa na wanaklabu wengi ama wanakikundi wengi, kwa sababu tulikusanya vijana wa kike wengi kanisani. Tuliamua kuita kikundi chetu Tuamshe Tena kwa sababu tulitamani kuamka tena kwenye kazi ya Mungu. Tulitamani Mungu afanye jambo ndani yetu, tuamke hasa kiroho na kuifanya kazi yake, kwa sababu vijana kama vijana kanisani, shetani anatusomba kwa mambo mengi, lakini ombi letu kuu kwa Mungu atuamshe kwanza sisi. Kwa hiyo tuliomba tuamshwe tena ili tuifanye kazi yake. Wazo la kuanzisha kikundi cha Tuamshe Tena lilitoka kwa pasta ambaye alikuwa ni pasta wetu, Pasta Mbogo, Pasta Lazaro Mbogo pamoja na mke wake. Walionelea ni vyema kuwa na kikundi cha mabinti kanisani ambacho kitasaidia mabinti kusonga mbele. Lakini wazo hilo walilihamisha kwa mlezi wetu mwingine anaitwa Mzee Kitebi, ili sasa afanye kazi ya kukusanya mabinti na kuwauzia wazo hilo. Kweli haikuwa rahisi kuanzisha kikundi cha Tuamshe Tena kabisa. Mwanzo walianza wadada wawili ambao ni washauri wetu kama ambavyo nimesema hapo mwanzo. Wao walianzisha kwa upendo kwa ajili ya mabinti kanisani, lakini katika harakati za kuanzisha hawakufika mbali sana kwa sababu ya changamoto ambazo zilikuwa zikiwapata. Lakini tulipopewa sisi lile wazo sasa tukiungana na wao pia haikuwa rahisi. Tumekaa muda mrefu sana mpaka kufika hapa tulipofika. Utawaita mabinti, utawakusanya kanisani, utazungumza nao ama mtazungumza kwa pamoja, mtatiana moyo, mtasema tuanzishe kitu hiki kitusaidie sisi kama Wakristo tunaosafiri hapa duniani kuweza kuifanya kazi ya Mungu kikamilifu. Lakini kadri tunavyoenda, kama tunavyojua safari mnaanza mkiwa wengi, lakini wengine wanashuka njiani. Kwa hiyo kuna wengine pengine hawakuona labda umuhimu ama waliona umuhimu lakini hawakuwa na nguvu za kuendelea tena na kikundi hichi. Labda pengine waliona hakuna mwamko mwingine wowote, labda okay, tumekusanyika lakini tunafanya kitu gani? Kwa hiyo hiyo ndio safari yetu ya Tuamshe Tena, haikuwa rahisi. Kukusanyika kwa pamoja mabinti wale ambao wako kwenye miaka kuanzia 20 na tofauti na yale malengo ya miaka ile 15, kwa sababu wengi wanakuwa bado ni wadogo, pengine hawaoni umuhimu kwa muda huo, lakini ambao tumebaki mpaka sasa ni kuanzia wale wa miaka 20 na kuendelea. Kwa hiyo mabinti ni wote ambao wana miaka kuanzia 15 mpaka 35. Kuna muda tulikata tamaa. Tuliona ni kama hamna kitu kitafanyika, hatutaendelea mbele. Lakini katika kukata kwetu tamaa, tunashukuru tena viongozi wa kanisa kututia moyo kwamba inukeni muendelee mbele. Tunaona kumbe tunachokifanya kina faida kanisani. Lakini kwa sasa hivi ambako tumefikia, tunamshukuru Mungu, mibaraka anatupatia, lakini hata tukisema watu wanatoka, sasa hivi hatutoki. Tupo ndani ya kikundi chetu cha Tuamshe Tena.
Kwa sababu kila mtu bado ana ule moyo, anakipenda kikundi, tunapendana, tuna ule umoja na ushirikiano. Kwa mtu anaona hata kama nimepata baraka fulani ambayo itaniondoa, bado anatiwa moyo kuendelea kuwa ndani ya Tuamshe Tena. Kama unavyojua, ujana na wenyewe ndo muda wake huo, na changamoto nyingi zinazotupata sisi vijana wa kike nyingi ni za mahusiano. Tunaumizwa, tunadanganyika, na kwa vijana wa kike ni asilimia kubwa kuliko vijana wa kiume. Na mtu unapoumizwa kiroho pia unafifishwa kiroho. Kwa hiyo hata Mungu huna ile nguvu tena ya kumtafuta Mungu, unaona kama dunia yote imekukataa. Kwa hiyo sana sana tumekusanyika mabinti wengi, tunakuwa na stori zinazofanana kwamba okay, mimi nilipitia changamoto ya mahusiano, mimi nilipitia changamoto ya mahusiano, ambayo pia inamfanya mtu arudi nyuma zaidi. Na pengine saa nyingine amepitia changamoto ya mahusiano kanisani hapo hapo. Kwa hiyo hata kuja kanisani anaona haina maana tena. Tumejikita zaidi kwenye kutiana moyo kiroho, kimwili na kiakili pia, kwa sababu tunaendelea na maisha ya kila siku. Kuna wafanyabiashara, kuna walioajiriwa, kuna wengine wanajitafuta, wengine bado wanasoma, wengine wako nyumbani. Kwa hiyo tukikutana kwa pamoja kama kikundi, tunakuwa na sehemu tofauti tofauti za ngazi ya maisha. Tunatiana moyo kwamba yule ambaye anaendelea kutafuta atapata. Kwa pamoja tunashirikiana. Saa ingine mtu anakata tamaa kwa sababu tu akiangalia wenzangu labda maisha yao yanaenda, mimi ya kwangu hayaendi. Lakini tunajitahidi sana kutiana moyo kwamba hii safari ni ya wote. Hata utakapoanguka sisi tutafanyaje? Tutakushika mkono na tutasonga mbele. Kwa hiyo tunaenda na ile kauli ya umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa hiyo tunatembea na umoja, lakini pia tunahamasishana upendo, kwa sababu katika safari ya kukata tamaa bila upendo pia inakuwa ni ngumu kumtia mtu moyo. Kwa lazima tuhamasishane kupendana, kushirikiana, ndipo safari hii itakuwa rahisi. Tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo ametusaidia kwenye eneo hili la uinjilisti kuyafanya. Kama vijana wa kike wa Tuamshe Tena, tumejitahidi sana kufanya uinjilisti kwenye ngazi ya kanisa. Sana sana tumeanza na ngazi ya kanisa, ambapo tulianza kwa tumechangia mafanikio ambayo tumeyafanya, tumechangia pia ujenzi wa makanisa. Kuna kanisa la Bugayambelele ambalo linapatikana kanda ya Kizumbi, lakini kuna ilikuwa ni kundi la shule ya Sabato linaitwa Ibanza, ikiwa ni kwenye kanda hiyo ya Kizumbi tulichangia ujenzi. Lakini ujenzi wa nyumba ya mchungaji kwa hapa kanisani kwetu tumefanya. Na pale kunapokuwa na changizo lolote ama uhitaji wowote wa kuisogeza mbele kazi ya Mungu, tunajikusanya kama mabinti ama kama vijana wa kike wa klabu yetu ya Tuamshe Tena, na tuna participate ama tunashiriki kikamilifu na sisi kuifanya kazi ya Mungu.
Tuna siku maalum kabisa ambazo tumezitenga kwa ajili ya maombi, na tuna siku ya Jumapili ambayo huwa tunakutana kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu kwa pamoja na kufanya maombi. Lakini kila siku Alhamisi ni siku ya kufunga na kuomba, kumlilia Mungu kwa ajili ya mipango yetu na kwa ajili ya mahitaji yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo hii kazi ya Mungu ili ipate kusonga mbele inahitaji maombi mengi, na ndivyo ambavyo Mungu anatusaidia na anatuwezesha na hadi tumefika hapa tulipo. Lakini pia kupitia haya maombi, baadhi ya wenzetu wanapopata jambo au changamoto yote ile, tunaibeba kama ya mtu mmoja mmoja, tunaiombea na inafanikiwa kwa utukufu wa Mungu.
Ninajua wamejaa ujasiri, na kama wameweza kuungana, kwa sababu kuna sentensi inasema kidole kimoja hakivunji chawa. Binti akiwa peke yake kurudishwa nyuma ni rahisi, na tunapoona mabinti wamesimama ndani ya kanisa, mabinti wamesimama ndani ya Yesu, tunajua kabisa kwanza wanakwenda kumuinua Kristo.
Na kwa sababu wanakwenda kumuinua huyu Mungu wetu, tunajua hata kazi mbalimbali ndani ya kanisa wanaweza kufanya, kwa sababu sio kazi zote ambazo huyu mama atafanya. Tunajua mama ana majukumu mengi, lakini mama pia anakwenda kwenye uzee. Lakini wakisimama mabinti, tunajua miaka ijayo kanisa linakwenda kuwa na wamama wenye akili timamu, wamama wenye kumjua Mungu, wamama wenye kutegemeza kazi za kanisa. Wa Mungu, wamama wenye kutegemeza kazi za kanisa.
Kwanza ni watu ambao hawawezi kutoka nje ya eneo la kanisa kwa huduma yoyote bila taarifa. Wanalihusisha kanisa, wanamhusisha mchungaji na wanaweka vizuri mipango ambayo wanaenda kuifanya. Licha ya taarifa na kushirikiana vizuri na viongozi, lakini hawapo nyuma katika maendeleo ya kanisa. Ni watu ambao kunapokuwa na tukio hapa kanisani, kukiwa na changizo la fedha, kikundi cha Tuamshe Tena kinalistiwa kama miongoni mwa vyama vya kanisa. Nakumbuka hata juzi katika huduma ya kutambua mchungaji walifanya jambo zuri sana katika kanisa letu la Shinyanga mjini, Tuamshe Tena. Lakini wamekuwa na ziara pia, wameniambia wanatamani kwenda kumuona Pastor Mbogo kule Munze. Lakini ndani ya kanisa wamekuwa na michango katika idara ya shule ya Sabato, wamekuwa na michango. Tunapokuwa na michango ambayo inategemeza taswira ya kanisa kwa maana ya majengo na nini, wao kama wao wanajiorganize. Maana ndani ya hicho kikundi kuna watu ambao wamejiajiri, kuna watu ambao wameajiriwa. Kwa hiyo huwa wanaungana kama mmoja wao kutoa kama kikundi. Kwa sisi kama kanisa tunajivunia sana sana na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kikundi cha Tuamshe Tena, kwamba wamekuwa mbaraka kwa kanisa na kanisa linawafurahia na huduma zao, na kuna wakati wanakuja hapa mbele wanaimba. Sasa hata wanapokuwa wanaolewa bado hawakiachi hichi kikundi. Tumeshaona mabinti kadhaa ambao Mungu amewakutanisha na wenzi katika maisha yao. Wengine wameenda mbali lakini bado wanatuma michango ya kikundi. Wengine ambao wameolewa hapa Shinyanga bado wanapata muda wa kuwa na kikundi licha ya kwamba tayari wameshapata waume zao. Lakini kwa kuwa tu walikuwa ni waasisi ama walikuwa ni miongoni mwa members katika kikundi hicho, bado wameendelea kuwatia moyo wale wengine ambao hawajapata wenzi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni kikundi ambacho kimekuwa mbaraka kwa kanisa kwa kupunguza misongo ya mabinti, lakini kushirikiana, kusikilizana, kutoa sumu, lakini zaidi sana kufanya shughuli za uinjilisti. Wamejikita kwenye uinjilisti, kwa maana hiyo ule ubize unawafanya wasiathiriwe sehemu kubwa na shetani. Wanapeleka injili, huwa kuna muda wanachanga fedha, wananunua vitabu, wanapeleka kwenye magereza na mahali pengine, wanapata vijuzuu, wanasambaza. Kimeimarika sana. Na mimi kama mchungaji wao nime appreciate na kukubali sana huduma zao, na hivyo tunaendelea kuwaombea baraka kwa Mwenyezi Mungu kwamba waendelee kuongezeka mabinti ili waendelee kuwa kundi kubwa ambalo litakuwa wajumbe wa kupeleka habari njema kwa watu wote, huku wakitiana moyo katika safari ya kwenda mbinguni.
Tulitamani klabu iwe na mabinti zaidi, tuwe wengi zaidi, tukue ili tufanye kazi ya Mungu kwa wote. Lakini changamoto inayokuja kwamba mabinti wengine bado hata ukiwaita kuja kwa klabu kuungana nasi, yani ni kitu ambacho kinaonekana kwamba ni klabu ambayo imeanzishwa, lakini wengine hawako tayari kwa ajili ya kujiunga. Lakini lengo ilikuwa ni kwamba kila binti apate kushiriki, maana kwamba tufanye kazi ya Mungu wote kwa pamoja.
Kadri tunavyoendelea na hii safari, kuna kukata tamaa tena kwa mtu, kuna mtu kuona haina maana tena kuendelea, lakini sapoti ama ushirikiano kwa labda washiriki, wazazi, labda walezi. Kuna zile changamoto za hapa na pale, saa nyingine mzazi anaweza kaona hamna, ama mlezi anaweza kaona haina maana. Changamoto zinakuwa za upande huo, lakini tunamshukuru Mungu pia kwa asilimia chache tunapitia changamoto za kutokupewa support, lakini kwa asilimia kubwa tangu tumeanza mpaka sasa hivi, mwanzo hatukupata support kubwa kwa kweli, ila kadri miaka inavyoenda na tunavyoendelea kuonesha vitu ambavyo tunavifanya kwa ajili ya kazi ya Mungu, basi support imekuwa kubwa. Kanisa linashiriki pamoja na sisi, viongozi wa kanisa wanashiriki pamoja na sisi, wanatusapoti kwa kweli. Japo changamoto nyingine ni ya kiuchumi, kwa sababu bado wengine wako shule, Wengine wako kazini, wengine wamejiajiri. Kwa hiyo tunapokuwa na labda tuna project fulani, tunapata zile changamoto tu za kufanya ile project isonge mbele. Kwa sababu wazo pia lilianza kwa viongozi wa kanisa. Kwa hiyo kwetu mchango wao ni mkubwa. Hata kama sio wengi, labda tutasema labda wote au kanisa zima, lakini viongozi kusapoti tu kile ambacho tunakifanya, mchango wao ni mkubwa. Kwa sababu tukisema labda tunatembelea makanisa kwa ajili ya kuwahamasisha mabinti ama vijana wa kike wa makanisa ya Adventista wa Sabato kwenye kanda hii ya Shinyanga, wanatupa sapoti. Nendeni, saa nyingine labda tunaomba ruhusa, tunapewa ruhusa nendeni, au tunapewa ruhusa hata na mlezi ama hata mchungaji mwenyewe ama mzee wa kanisa. Wanatusapoti, tunaenda, tunaifanya hiyo kazi na tunarudi.
Na tunatamani ya kwamba huduma hii walioianzisha isiishie Shinyanga. Tunategemea baada ya miaka 5 ijayo 6 itumiwe kwa kuwa courageous ama kuwatia wengine moyo kwa Tanzania nzima na hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo tunategemea kwa namna ya pekee, kwa kadri Mungu atakavyotupatia nafasi, kanisa liendelee kuwapa support mabinti wetu ambao hawajapata wenzi, lakini pamoja na wale ambao wamepata wenzi wakiwa ndani ya hicho kikundi, kwamba waendelee kuwa na mipango ya kiutume, lakini huku wakiwa ni kituo ambacho vijana wanaweza wakasachi wasichana waadilifu kutoka katika kikundi hichi. Kwa hiyo tutakuwa na kikundi kizuri sana cha mabinti wa Kiadventista ambao wanajibidisha katika utume, lakini sijasahau kwamba hawa watu pia huwa wanaulizana kwamba hivi wewe unafanya kazi gani, wewe unafanya kazi gani. Kwa hiyo wanawezeshana pia kiuchumi na kuhakikisha ya kwamba kila mtu anakuwa na kitu cha kufanya. Tunajua vijana wengi ndani ya kanisa wanatafuta mabinti ambao wana kazi za kufanya. Tunawakaribisha Tuamshe Tena. Maana Tuamshe Tena kuna mabinti ambao wanafanya kazi. Hakuna binti ambaye analala tu, kuna washonaji, kuna walioajiriwa, kuna wafanyabiashara mbalimbali, kuna wanaotembeza matunda, ni wasichana wawajibikaji. Kwa hiyo hata vijana wetu ndani ya kanisa tuna recommend kwamba wakipata mabinti humo ndani ya hao wa hicho kikundi ni mbaraka mkubwa sana kuwa nao. Kwa hiyo tunaona kwamba tutatengeneza kubwe la wasichana bora waadilifu miaka 10 ijayo ambao watapatikana ndani ya kanisa la Mungu wenye hofu ya Mungu.
Hakuna mama ambaye hafurahi. Yaani kama binti atasoma, atafika, atamaliza masomo na hatimaye atapata mwenzi, na tunatamani wapate wenzi wao wa maana. Unajua ni mbaya, unaletewa, unaambiwa kwamba mama anakuja mwenzi wangu, alafu baadaye unaambiwa huyu ni mvuta bangi, huyu ni muhuni, haabudu, Yaani hayuko kanisani na sisi, inaumiza. Lakini kama binti atasimama kwenye uokovu, atasimama kwenye mstari na hatimaye akatuletea mwenzi wa maisha, ni jambo jema, ni jambo la kufurahi, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kukaa na mabinti au kukaa na vijana, mimi mwenyewe iko kwenye damu, kwa sababu najua na mimi ndiko nilikotoka. Kwa hiyo sikuona shida, nilipenda kuwa nao kwa karibu, nilipenda kujua matatizo yao, nilipenda niwashauri kwamba sasa binti kama binti unatakiwa ufanye nini, usimame kwenye misingi gani, na ili uweze kuendelea na wewe hatimaye ukaweze kuwa mama.
Nakumbuka kwa mara ya kwanza niliposikia kuhusu Tuamshe Tena, nilivyokuwa nimemaliza kidato changu cha nne kama sio cha sita. Nilisikia kuhusu hichi kikundi. Kwa hiyo sikuwa na budi, kwa sababu nilikuwa napenda kazi ya Mungu, nilikuwa napenda sana kuimba, nilikuwa napenda sana kuhubiri. Kwa hiyo nikaona hii ni moja ya fursa mojawapo. Kwa hiyo sikuwa na mashaka, nikaamua kufanya kazi na kujiunga katika kikundi hiki. Ndiyo, kwa kweli tulianza wachache, Lakini mpaka sasa tunamshukuru Mungu sana, ametutoa mbali sana. Tangia mwaka 2022 mpaka leo tulipofikia ni kwa uwezo wake. Namshukuru Mungu sana. Huenda nisingejiunga na klabu hii, kuna mambo mengi nisingeweza kuyafanya na kuna sehemu mbalimbali ambazo nisingeweza kuzitembelea au kuzifikia. Mimi nauza mikoba. Najua kwamba mabinti wengi wanapenda mikoba hizi, handbags. Kwa hiyo ukimuuzia binti mmoja ataonekana kwa mabinti wengi huko duniani, na hao mabinti watapata shauku ya kuja kumjua kwamba alinunua kwa nani. Kwa kupitia hivyo umepata chain ambayo ni nzuri kuweza kusupply bidhaa zako. Kwa hiyo ndani ya klabu yetu sio kwamba tu mimi ndo mjasiriamali, hapana. Kuna watu wengine wanatengeneza juice na wametengeneza brand nzuri. Kuna watu wengine wanauza sabuni, kuna watu wengine wanauza bidhaa mbalimbali na wamejitengenezea brand nzuri. Kuna wengine wanatushonea nguo na tunapendeza kama wadada. Kwa hiyo mtu anapovaa gauni yake nzuri ya kisabato na mkoba wake, anaonekana mzuri sana. Tarehe 9 tutafanya charity yetu Bushushu, ambao ni Shinyanga, katika mkoa wa Shinyanga, manispaa ya Shinyanga. Na tutaenda kuwatembelea watoto hao na tutafanya kazi na tutaimba, tutasambaza pia neno la Mungu kule. Pia tuna event mbalimbali ambazo tuna mpango nazo wa kuzifanya. Na hivyo kwa nini tumeamua kufanya charity mwezi wa 12? Kwa sababu tunataka kumshukuru Mungu kwa mwaka mzima. Ni mambo makuu sana ametufanyia katika mwaka huu. Mwaka jana tumefanikiwa kuwezesha mabinti wenzetu, wengine wametoka nje ya mkoa huu, wengine wapo bado katika kanisa letu. Kwa hiyo tunazidi kumshukuru Mungu kwa mibaraka hii, na tunazidi kumwomba Mungu mibaraka hii iweze kuenenda hata mwakani pia.
Katika hali ya ubinti waga tunapitia changamoto mbalimbali, ya kwamba hata ujapopitia changamoto ngumu kiasi gani, haupaswi kumwacha Yesu. Unapopitia magumu kiasi gani, hupaswi kumwacha Yesu. Kwa hiyo ninachowaomba mabinti ya kwamba kwa makanisa mengine pia wakiona hili jambo ni jema, kwamba waanzishe pia na wao klabu hii ili kuwainua mabinti ambao wako chini na kuwasaidia kwa ajili ya kuja kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Lakini pia sio ndani ya kanisa tu, hata nje ya kanisa kwa ajili ya kwenda kuwasaidia mabinti wengine. Kuna wengine wanapitia changamoto tofauti, tunapokutana tunakutana mazingira tofauti. Kwa hiyo tunapokutana ndipo tunaposaidiana. Ninajitahidi kubeba mzigo wa mwingine ili msaidie kufika mahali fulani.
Kila mtu ana njozi mbalimbali. Kupitia kuungana kwa pamoja, ujumbe wa Bwana utasambazwa, hususan katika kizazi hiki ambacho mabinti wengi wanakuwa katika mawazo, wanakuwa na stress mbalimbali. Mtu anawaza afanye nini, anawaza amwambie nini mtu, dukuduku alilonalo. Kwa hiyo mnapokutana pamoja, mnaambizana yanayokusonga, yaani inakuwa ni jambo zuri, maana unakuwa umetua mzigo wako. Kwa hiyo ninawaasa sana, karibuni sana Tuamshe Tena kwa wale ambao wapo mkoa wa Shinyanga, pia kwa watu ambao wapo mikoa mbalimbali, msisite kuungana kama mabinti, muweze kutengeneza klabu yenu ambayo itakuwa na jina lenu. Sisi kama waanzilishi tunatamani sana tujulikane Tanzania nzima, na neno la Mungu lizidi kusambaa na kazi ya Bwana iendelee. Kama jinsi tunavyosema, Tuamshe Tena, tuendelee na safari. Safari yetu sio hapa duniani tu, ni hata mbinguni.
Tufanye kazi ya Mungu. Kunalipa. Kufanya kazi ya Mungu kunalipa. Una sauti, imba, mwimbie Mungu. Una uwezo wa kufanya kitu fulani ndani ya kanisa kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu, fanya. Yaani tufanye kazi ya Mungu kwa sababu kazi ya Mungu inalipa kuliko kazi zozote zile. Kwa hiyo na washauri mabinti wa makanisa mengine kuanzisha pia kikundi cha mabinti ama kikundi cha vijana wa kike kanisani kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu.
Tunatamani kuona binti anasimama kwenye usichana wake, anakuwa binti bora, Mpaka pale atakapompata mwenzi wake na atakapofunga ndoa. Kwa hiyo hilo kwetu ndio umekuwa wimbo au ndio limekuwa ombi letu au ndio limekuwa hitaji letu. Hatutamani wala hatufurahi kuona binti anafika mahali anakatishwa masomo au anafika mahali anaanguka. Mfano anapata ujauzito, unapata ujauzito umri ambao bado tunaamini hata yule mtoto utamlea ndivyo sivyo. Lakini pia namshukuru Mungu kuona kwamba mabinti wa Shinyanga Central bado wamesimama na baadhi yao wameolewa, ingawa wengine wanahama, lakini bado wako kwenye kanisa hili hili ambalo tayari wamekulia. Kwa hiyo ni ombi letu tu kwa Mungu wetu siku zote aendelee kuwalinda hawa mabinti, aendelee kuwazungushia damu yake ili mabinti hawa hatimaye wahame kutoka hii stage kwa uaminifu kabisa. Shauku yetu ni kuona mabinti hawa wanasimama. Lile wanalolikiri mdomoni ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ndilo hilo tunalolitegemea tulione kwenye maisha yao. Ndio hilo tulione linatokea kwenye mwenendo mzima wa maisha yao walionao. Kwa hiyo shauku yetu ni kuona wanasimama, ni kuendelea kumtegemea Mungu, ni kuendelea kufanya kazi za Mungu ambazo anazitaka tufanye tukiwa ndani ya kanisa mahalia. Ndio shauku yetu kuona, na sio mabinti wanaojirudisha nyuma. Unajua mabinti wengi wanaanza kusema mimi hapana, mimi kwa sababu ni msichana, mimi niko hivi. Hapana, tunatamani kuona mabinti wanakuwa wajasiri, mabinti wanasimama, mabinti wanamtetea Yesu Kristo.
Ninawaombea Mungu awapatie kibali cha kutumika, lakini Bwana awape mambo ya kufanya kwa kipindi chote ambacho watakuwa wakifanya kama kikundi. Na wasisahau Biblia inasema Mungu ndiye kimbilio letu. Kwa hiyo katika kitabu cha Zaburi sura 46 waendelee kumfanya Mungu kuwa ngome na kimbilio lao siku zote wanapokuwa wakifanya kazi, na watafute sana baraka za Bwana bila kuwa na njia za shortcut, na naamini kwamba watafanikiwa sana. Tuamshe Tena, wanaweza kwa jina la Bwana.
Tuamshe tena.